Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mambo ni mazito, mambo ni ya moto. Watu wameweza kumshambulia kweli kweli mwanamama Khadija Kopa baada ya kuwa amejitokeza kwa Faiza Ally na kumchana Faiza Ally baada ya Faiza Ally kuwa amewachana wasanii ambao wanaonekana wamehamia wote CCM, ambako Faiza Ally anasema sema wasanii bwana, yani imekuwa kama mnatangaza biashara. Sawa, mnatiki tumeelewa. Sasa mbona kama mnapiga promo? Ina maana nyie wote ni wana CCM au ni njaa tu? Au basi I just wish vile mlivyokuwa na umoja wa kutangaza chama, tufanye na umoja huu wa kutangaza kazi zetu za sanaa, na serikali iweke nguvu kama ambavyo nyie mmeweka kwenye uchaguzi, ili vipindi vijavyo muache njaa. Yani imeshuka sana I say, yani hata wale ambao walikuwa wana heshima kidogo na nyie mmegeuka machawa, but why? Yani najua kabisa kuna wale CCM dam dam, ni sawa kuwa mwana CCM, lakini kuna wale ambao unajua huyu ni njaa. Jamani, njaa miezi michache sio heshima yako ya miaka yote. Hivi mnajua msanii ni mtu mkubwa sana, maana unajua kiongozi wanapita, lakini vyeo vyenu ni vikubwa sana kwenye jamii. Anyway, haya bwana, this is temporary post. Na wakumbusha tu kiongozi anakuwa na miaka 5 mpaka 10, lakini wewe msanii ni maisha yote na ndio maisha yako. Khadija Kopa kaja akasema kusapoti CCM ndo ujinga, ila nyie mnaosapoti vyama vingine ni werevu, hiari ya moyo, acheni ujinga. Wewe unavaa mpaka Pampers, mbona hatujakuuliza? Acha ujinga na acha ujinga na choyo cha roho shika yako. Baada ya kuwa ameandika hivyo Khadija Kopa, huyu anasema kwamba mbona kama sio mwenyewe huyu. Watu hawaamini kabisa kwamba huyu ni Khadija Kopa kweli, lakini ni yeye. Huyu anasema wewe mama ushakuwa mtu mzima, hebu acha kujibizana na watu ambao unawazaa. Wewe kaimbe jukwani, tulia. Kila mtu na uhuru wa kuongea anachojisikia, ila zingatia umri wako kwanza. Khadija Kopa, ungekaga kimya tu. Siku Zuhura likimkuta jambo tutaongea lugha moja. Huyu anasema kwamba ungekaga kimya tu mama. Anasema acha kujibishana na watoto ambao unawazaa. Kwa sababu kwamba mama unataka kacheo kwani huko CCM ama? Anasema ndo ugombane na watu kweli. Huyu anasema kwamba mama umeshakuwa mtu mzima. Anasema kwamba acha kujibizana jibishana na watu kwenye makomenti, unajishushia heshima yako. Nina uhakika huyu sio yeye, itakuwa ni mwanae Zuchu. Kwa heshima yake hata kama ni kuomba kwamba kwa heshima yake hata kama ni kuomba, alikuwa amesha kuimba taarabu, asingeweza kuandika hiki ambacho amekiandika. Huyu anasema Khadija Kopa tulia, Mungu kakupa haya bwana. Huyu anasema kwamba mama yetu ni mtu mzima, kujibishana na watoto sio vizuri kabisa. We mama, tunakuheshimu sana ujue, acha haya mambo. Anasema jishikilie we mama, mafaili yako yapo, usijisahaulishe. Mwenzio akatoa hoja na wewe ungejibu kwa hoja na sio kuleta matusi. Alafu wewe ni mtu mzima. Pampers, kwamba Pampers mbona kila familia inavaa? Huyu anasema kwamba mama, unatupa wakati mgumu sana kukujibu hii comment yako, hebu tuache kwanza mama. We mama ni mtu mzima, acha kubishana na hawa watoto wadogo ambao una uwezo wa kuwazaa. Huyu anasema kwamba anasema Khadija Kopa jishikilie. Anasema wewe ungesoma hapo vizuri ukaelewa, ndo ukapaniki. So hayo ni baadhi ya maoni ya watu hapa kwenye ujumbe ambao Faiza Ally kaweza kuandika na watu bwana, Khadija Kopa uko umemchukiza na katia komenti yake hiyo.